Mtazamaji wa KTV TZ, umati huu uonao ni umati wa wanakijiji, miongoni mwao ni wenye hasira kali. Unakuja kufuatia uamuzi wa polisi kuendesha mahojiano na mtu anayedaiwa kuhusika na mauaji ya kichanga cha siku moja kilichouawa kinyama kwa kufukiwa kwenye shimo masaa machache tu baada ya kuzaliwa huko Tomondo Msheleshelini. Unaweza kupata taswira ya nini kingeweza kutokea kama gari hili lingechelewa kuondoshwa, hali ya kuwa mtu huyu akiwa yuko ndani ya gari hilo. Tuyaache hayo ya polisi. Chanzo halisi cha tukio hili kiko hivi. Msichana mmoja ajulikanaye kwa majina ya Rehema Othman mwenye umri wa miaka 21 aliyekuwa mjamzito anasadikiwa kujifungua na kumfukia akiwa hai kichanga aliyemzaa mara tu baada ya kumchukua kwa jirani alikokuwa amemtelekeza kwa masaa kadhaa akidai kuwa ana kazi ya kufua. Mtu mmoja wa karibu na familia hiyo, kwa sharti la kutotajwa jina lake, ameiambia KTV kuwa mnamo majira ya saa 2 usiku aliwaona watu watatu akiwemo Rehema miongoni mwao wakiwa wanafukia kitu kando ya nyumba wanayoishi, na ni mahala pale pale ulipofukuliwa mwili wa kichanga hicho. Nimezungumza na baadhi ya majirani akiwemo mshiriki wa tukio la kufukua mwili wa kichanga hicho, na hawakusita kuelezea dukuduku lao.
Jana nilikuwa nipo katika nyumba fulani tu hapo, nikaona majirani wanaongea kwa chini chini, na nitaka kujua wanaongea kitu gani ambacho sikielewi, na nikawa mbea mwanaume kwa dakika mbili. Nikaingia mbugani, nikajua ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini nikapata mtu pembeni akaniambia, bwana, mtu fulani unamjua? Nikamwambia namjua. Basi ashajifungua na mtoto ameshamfukia. Unaona, sikutaka niambiwe ili nishuhudie mwenyewe. Nikaja mpaka hapa eneo la tukio, nikakuta watu ni wengi kweli kweli, watu ni wengi, wengine wanalia, wengine wanapandisha mashetani. Nikasogea pembeni yangu, nikaangalia ile shimo, shimo lipo, watu wakalifukua, wakamtoa mtoto. Mimi msaada wangu mkubwa ni kuweka tu vitu sawa vile visiharibike, yani kama vile at least, yani unaweka sasa kama hapa mchanga unasogeza hivi unasogeza hivi, unaona, ili watu wapate vizuri kumtoa mtoto. Na mtoto alhamdulillah alipotoka hapa ni mzima, lakini kufika ni mzima, alipofika njiani akapoteza maisha. Tukio ni baya na halipendezi katika jamii, kwa sababu tumepaswa watoto tuwafunze angali watoto sana, yani unaona, usimfunze mtoto akati kashakuwa mtu mzima na kwa hafunziki tena. Kiufupi tuseme watoto wetu, unaona, wajiepushe na vitendo ambavyo havina maana katika jamii.
Kwa hili tukio kwa kweli nilivyoliangalia kwa mtazamo haraka haraka ni tukio la kushtukiza. Mimi mwenyewe nilisikiliza asubuhi katika chombo cha habari cha ETV au KTV kimoja hapo. Nilipolisikia ngalisikiliza kwa kweli nilisikitika sana, nikataka nije nipate ushahidi kamili wa kuangalia jinsi nyumba ipi ambayo ilifanya ile tukio. Kwa hiyo nimekuja hapa nimeangalia nikaiona hali halisi. Kwa kweli ni jambo ambalo linanisikitisha mimi mwenyewe, na kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba nataka huyu mtuhumiwa achukuliwe hatua kali za kisheria, iwe kama ni fundisho kwa watu wengine. Hili tukio hili lazima ni la si la mtu mmoja ninavyohisi kwa mtazamo wangu mimi. Hii inaonyesha ni mipango maalum ya kufanya, ni zaidi pengine zaidi ya mtu mmoja, zaidi ya mtu mmoja. Mtu mmoja peke yake hawezi kufanya tukio kama hili la kuchimba shimo akamzika, na hapa ni njiani. Kwa bila shaka ni mpango maalum. Kwa hiyo wahusika wote wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Nilipokuwa nimelala ndio nikapata habari kuna tokeo limetokea. Tukio gani? Hayo kwa mwanamke sijui kamuua mwanawe hivyo. Hata nikaona watu wakimbia wale, mimi nikakimbia nikaja huku kuja kuona hiyo habari yenyewe. Hili tokeo ni baya ya uhalifu mbaya sana. Huyo ni mtu wa kuuawa kabisa. Huyu ni mtu wa kuuliwa. Kama yeye kaua kiumbe kwa siku zote alikuwa kakaa nao miezi 6 miezi 9, alafu akarudi akakifanya kitendo kama hicho. Ni kibaya sana kwa kweli. Angaliwe wale wazee wao wanakaa nao. Huwezi kuweza kukaa pahala ndani ya nyumba na mtu pana mwanao akafika mpaka kuchukua mimba mpaka kwenda hospitali kwenda kuzalishwa, halafu yeye anasema huna habari. Si kweli.
Uchunguzi wa daktari unaonyesha kuwa Rehema alikuwa na dalili zote zinazothibitisha kuwa alikuwa amejifungua, ingawa bado hapakuwa na uthibitisho juu ya uhusiano wa kibiolojia kati ya Rehema na kichanga hicho kilichofariki.
Mida kama hiyo kama saa 4 ni mtoto mchanga, nafikiri wa kuzaliwa kama siku moja siku mbili, lakini amekuja hapa tayari ameshafariki.
Kwa hiyo tumecertify death yake, tumempeleka mochwari. Naye pia baadaye ameletwa na polisi, lakini mpaka sasa hivi hatujaweza kuthibitisha kwamba yeye kweli ndiye mama mzazi wa huyo mtoto mpaka uchunguzi utakapokamilika. Kwa uchunguzi tuliomfanyia tumeona ana dalili za mtu aliyejifungua, lakini hatujaweza kuthibitisha kwamba ni yeye alo. Hizo taratibu tena nafikiri zitafanywa kisheria na kipolisi zaidi. Hili swala linauma, linauma na linatia uchungu kabisa, maana kishaharibu maisha yake yule msichana. Kama ni yeye kafanya, basi mimi nahisi kama mtu mtoto humtaki, bora mpe mtu mwingine. Watu wanahangaika, wanaenda kwa waganga, wanaenda India, wanaenda wapi, wanatafuta watoto. Wewe unapata mtoto unamfukia mpaka anakufa. Tuamke, si jambo zuri.
Mtazamaji wa KTV TZ, hayo yanajiri huku kukiwa na taarifa ya matarajio ya ndoa ya Rehema iliyotarajiwa kufungwa mfungo 9 mwezi mmoja tu kutoka sasa, na kuongeza kuwa pengine ndiyo sababu iliyopelekea kusukumwa kwa Rehema kufanya tukio hilo la kikatili. Tutumie maoni yako kupitia comment na utufate pia kwenye kurasa zetu za kijamii Facebook, Instagram na Twitter. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.